Christina Alex.
Okay, Christina. Hebu tuambie Christina, umesema kwamba wewe sio Mtanzania na umekuja kuishabikia Taifa Stars. Hili swali limekaja da Christina.
Mimi ni Mburundi kidogo.
Wewe ni Mburundi kidogo. Mburundi nyumbani sehemu gani? Burundi ni kubwa.
Kigali.
Kigali. Hello, mambo vipi? This is Civil One Man Army Masazi TZ. Nikiwa katika maeneo ya Benjamin Mkapa hapa Taifa bana. Hii ni mechi ya leo tarehe 2 Agosti, Tanzania Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Unaona hapa ni raia wa Tanzania na si wengineo. Hao ni wapenzi wa boli, ni mashabiki wa timu ya taifa. Bana, tunasema leo uwanja umefurika, lakini bado muda unasogea. Muda haujawadia rasmi kusema muda umefika, lakini tuliposogea hapa tunaona hapa wote ni Watanzania kama unavyoona bana, nyomi kama unavyoliona, na bado watu wapo walioingia wameingia, na kama unavyoona wengine bado nasogea kama hivyo. Hii ni Benjamin Mkapa, hii ni Benjamin Mkapa unaiona hapa imefurika. Ulinzi upo kwa imara sana, ulinzi imara upo na kila kitu kimejitosheleza. Kwa hiyo unachokiona hapa sio story ya kuambiwa, bali hapo wote ni Watanzania ambao wanasubiri kuingia ndani kwa tiketi ya mama. Wanaosubiri kuingia ndani kwa tiketi ya mama kwenda kuishabikia timu ya Taifa Stars. Unaoona hapo wote ni Watanzania waliomwagika na waliotiririka katika mistari ya namna hiyo. Kwa hiyo wako tayari kuingia ndani kuishabikia timu yao ya Taifa Stars kwa tiketi ya mama. Wanaosimama hapa wote ni watu ambao hawana kiingilio cha namna yote wala cha aina yote. Hawa wanaingia bure kabisa, ambao kiingilio chao wamelipiwa na mama. Kwa hiyo mama na Samia Suluhu Hassan anasema mama mitano tena. Bana, mama anaupiga mwingi katika uwanja Benjamin Mkapa. Kama unavyoona ulinzi kama hivyo, hilo ni jeshi la polisi la Tanzania. Hilo ni jeshi la polisi la Tanzania unaona hapo, na unachokiona hapo ni wananchi wamekuja kuishabikia timu yao ya taifa, Taifa Stars ikicheza dhidi ya Burkina Faso. Jana nakwambia shemeji tunamkaribisha nyumbani, ingawaje naye haperform, lakini pia ni timu yake ya taifa. Bana, tuko nyumbani Benjamin Mkapa, tuko uwanja Benjamin Mkapa. Unaona hapa kama unavyowaona hapa. Unavyomuona hapa Masai naye kaja kuiona timu yake, anakuambia mimi ni Masai, mimi ni Tanzania. Mimi ni Masai, mimi ni Tanzania. Kama unavyoona mzee, ulinzi umeimarika kwa hali ya juu sana. Ulinzi uko imara.
Asante, asante.
Bwana, uzalendo kwanza. Mambo kama ambavyo unavyoona anaandika watoto wa Samia, lakini mbele inasomeka Tanzania kama ambavyo unavyoona, uzalendo kwanza. Mambo vipi?
Fresh. Unyama.
Umefikia muda gani kuchora?
Bwana mchoraji tumekuja kama masaa 2 na nusu matatu kasoro. Mchoraji wangu nafikiri unanijua. Kama unanifuata basi hamna haja ya kuongea kitu kingine. Tuko kwenye swala jambo la taifa. Jina naitwa Mustafa Lipite. Aka mzee wa kujichora, tuko kwenye jambo la taifa.
Naitwa Christina Alex.
Okay, Christina. Hebu tuambie Christina, umesema kwamba wewe sio Mtanzania na umekuja kuishabikia Taifa Stars. Hili swali limekaja da Christina.
Mimi ni Mburundi kidogo.
Wewe ni Mburundi kidogo. Mburundi nyumbani sehemu gani? Burundi ni kubwa.
Kigali.
Kigali. Unazungumziaje mechi ya leo Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso ikiwa hapa katika uwanja Benjamin Mkapa, kama wewe Mburundi uliokuja kuishabikia Tanzania?
Mimi sijaja kushabikia mpira.
Pandisha mic kidogo. Hujaja kushabikia mpira. Kumbe umefuata nini Datina?
Huku nimefuata. Tetesi nilizosikia ni kwamba kuna wasanii.
Okay.
Ila mimi kusema nishabiki nadhani sio kweli.
Kila wewe hujafuata mpira, umefuata wasanii. Wasanii umefuata kuja kuwaona, umefuata kuja kufanya nini Datina?
Kuwaona nishawaona, ila nimefuata tu vibe la muziki.
Umepata vibe. Basi poa, tuseme anyway tunashukuru sana kwa mawili matatu uliotupatia Datina, mpaka next time tupatane. Asante sana. Tuko na Mtanzania mwenye uchungu na timu yake ya Taifa Stars. Tuko na brother hapa, atajitambulisha na atatuambia ni kwa nini ameamua kuja katika muonekano huu siku ya leo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Brother, mambo vipi?
Bana fresh, niambie ndugu yangu.
Poa, mambo vipi mzee?
Fresh kabisa.
Naona umekuja kizalendo zaidi Mtanzania.
Mimi bwana, mimi sio kizalendo, mimi pia ni mganga wa kienyeji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia nimekuja pia kusupport
Kwanza tukufahamu.
Mimi naitwa Mganga Matunguli, nipo pale Mbagala, naishi Mbagala pale Kongowe, kwa napatikana pale ndugu mwandishi.
Bana, tunashukuru sana brother team. Siku ya leo Taifa Stars iko uwanjani na Burkina Faso, ni mataifa mawili hayo. Wewe Mtanzania umekuja kuishabikia timu yako, lakini pia kama ulivyojitoa umesema kwamba umekuja kuhakikisha Taifa Stars inashinda. Unatutabiria nini katika mechi hii ya leo?
Mimi bwana, naweza nikasema utabiri wangu mimi sio peke yangu tu, sawa? Ni sapota ni ya waganga wengi na wachawi wengi. Nimewahamasisha waganga pamoja na wachawi, lakini waganga wamejitokeza wengi sana, wachawi ni mmoja tu, sawa? Kwa ina maana waganga wanaonekana kabisa wanaipenda Tanzania, wanasapoti pia Tanzania. Kwa hiyo naamini kwa muungano wa waganga na mchawi mmoja, mimi naamini leo tunashinda na ili kombe linabaki pia hapa hapa Tanzania.
Bana, toa kauli moja ya shukrani na pongezi kwa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika siku ya leo na katika wizara pia ya michezo anavyoisimamia vizuri.
Mimi naamini mama, ombi letu tulikopo tunalitaka, mama mwelevu katusikia, sawa, awamu yake yeye. Leo hii Watanzania tuna furaha kweli kweli, tumekuwa wenyeji hapa Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema mama kaupiga mwingi na anaendelea mama pia, tukipa pia miaka mitano mingine ataendelea pia kuupiga mwingi Mama Samia. Kwa hiyo leo hii Watanzania tuna furaha kubwa sana, hata mtoto anaozaliwa leo hii, sawa, anazaliwa kuna historia kubwa sana Tanzania.
Sawa, tunasema tunashukuru kwa maneno yako, lakini unasemaje katika uchaguzi wa mwezi wa 10, mama tena au mama sio tena?
Umesikia, mimi naweza nikasema ndugu mwandishi, mama hana mpinzani, sawa. Mama anapita na tunatiki kama Watanzania, sawa. Unaona burudani anazotupa hizi leo hii, sawa, ni kama siku ya kitaifa, ni kama sikukuu. Kiingilio shilingi 2000 unapata pia na jezi ya Taifa Stars. Sasa wewe Mtanzania unakaa nyumbani unafanya nini? Sawa, hapa watu hapo wengi mpaka sasa hivi uwanja ushajaa. Mimi naamini mama hana mpinzani.
Mimi nasema shukrani sana brother, mpaka siku nyingine tena.
Sawa, ndugu mwandishi, kuna kitu niko nataka nikisahau. Sawa, viongozi wa Tanzania wanawasapoti vijana wetu, wa vijana wa Singeli.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanasema uhuni uhuni, lakini leo hii bado wanajadili bungeni kuhusu nyimbo za Singeli. Mpaka sasa hivi Tanzania hatuna nyimbo yetu kabisa ambayo inatuwakilisha kama nyimbo yetu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nashukuru sana viongozi wa Tanzania na wabunge wote, mawaziri wote. Leo hii hapa tunakesha na Singeli mpaka asubuhi, sawa? Na vile vile pia nyimbo inayotendi ya sasa hivi mitandaoni na kwenye station ya redio, nyimbo ya Singeli Migando. Kwa hiyo mimi naamini leo wapinzani wetu Burkina Faso tunawagandisha hapo kwa Mkapa, tunawapiga 3-0.
Shukrani sana bwana kwa maneno yako. Asante.